Tunashukuru kwa ushindi ambao tumeupata. Ni nidhamu ya wachezaji ambao wameingia nao kwenye hiyo mechi na kujituma ili tupate matokeo mazuri, pointi 3. Pia isitoshe tulikuwa tunafanya mabadiliko ya wachezaji kutokana na ratiba ambao tunayo kila baada ya siku 3 tuna mechi, kila baada ya siku 3 tuna mechi. So ikabidi tuwe tunapitisha wengine, wengine wanakaa, wengine wanacheza. Ila ninawashukuru sana na kuwapongeza wachezaji wangu sababu wamejitolea, wamejituma kwa kupata ushindi ambao tumeupata. Isipokuwa tulikuwa wazuri sana kwenye mipira kwa ku guide mipira na kuwaonesha namna ambavyo mnaweza mkapitia mipira kwenye njia, namna ya kucheza ili kumtawala mpinzani. Na ndio kitu ambacho kimefanyika na tumepata matokeo mazuri sana. Inatokana na responsibilities ambao tunawapatia wachezaji kwa kujua kama kila pointi moja, kila point ni muhimu kwetu. Na pia ili tupate ubingwa ama tupate matokeo mazuri, inabidi kila mchezaji achukue kile jukumu kama ni la kwake. Na hata hayo mabadiliko ambayo tunaofanya kwenye kikosi, wamoja wanaanza katika 11, wengine wanakuja kuingia, pia ni kuwapatia wale wengine nao wawe na hiyo shauku ama hamu ya kucheza mpira pale atakapopewa nafasi. Na ndio kitu ambacho kinachowafanya wachezaji, anapopewa hiyo nafasi anafanya vizuri na kila mtu tunapata matokeo mazuri. Ni kujua kama matokeo mazuri sio ni baadaye, matokeo mazuri yanatafutwa hapo hapo kwenye tulipo. So ina maana mechi pointi 3 ni muhimu, ambao hatuwezi hata tukapoteza pointi 1. Sasa wachezaji wameweka hicho kitu akilini kwao, na ndio maana unaona wakiingia wanaingia kwa kujituma. Bado kiukweli bado hatujafikia hiyo nani percent ambayo sisi tulikuwa tunataka, percent ambayo sisi tulikuwa tunataka. Sababu gani hatujafikia? Kungaliki vitu vidogo ambavyo inabidi kurekebisha, sababu tunataka timu ipate ule muunganiko wa pamoja, ili tukianza mashindano ya nani ya kimataifa ya CAF tuwe tumeshakuwa na timu ambao ni bora wa kwenda kupambana na kupata matokeo ambayo ni mazuri.
Mais avec précision, s'il te plaît.
Waliuliza swali, ugumu gani anaopata kipindi hichi ambacho World Cup inachezwa na ligi pia huku inaendelea? Akawaambia, akajibu, ndio kuna ugumu kidogo, sababu wachezaji attention yao inakuwa pia kuangalia World Cup, ila tunajaribu kukaa nao, kuongea nao donge, kuwatengeneza kisaikolojia. Kwa mfano kama mechi ya Saudi Arabia ambayo ilikuwa inachezwa na Poland, kipindi cha kwanza waliangalia, ilipofika karibia na muda wa kipindi cha pili kuanza, kawaambia basi concentrate sasa kwenye game ya World Cup hapa, achaneni nayo, tuangalie baadaye tutakuja kufuata mpira. Ndio ni vigumu kwa wachezaji kucheza na huku World Cup inaendelea, lakini kadri tunavyoongea nao tunawaelekeza, wanajaribu kutusikiliza, na pia inatusaidia kwa vitu vingine, sababu wao wenyewe wanapopata nani World Cup kuna vitu ambavyo wanavyoviona vinawasaidia kuwajenga na wao kuboresha ubora wao.